Jamaa lo left ni jamaa gani? Tunasikia tu mtaani huko, uka left bana. Wewe si ndo mitaa kwako, ya maneno nasikia yanatoka Uswahilini.
Yani
Ku left ni kufanyaje? Unaona mwana wa left?
Mimi sio kwa mwanangu, sijui wako vitu hivi. Vitu hivi vya kimya kimya sana ujue, vitu vya left hivi.
Wewe si mnoma, jicho lako linaona. Una mwana unasema huyu mwanangu, usema tayari ashanikimbia ananishambulia.
Au NIVA, maana ni
Mitaa ina kodi nyingi sana. Wachache sana wanaweza kuishi mitaa jinsi inavyotaka.
yeah.
Kwa nini wengi wao ambao wanafeli kuishi kwenye mitaa na wanaonekana mawaki? Sababu inakuwa kubwa ni nini? Kwa sababu nakuuliza hivyo, wewe ndo mwenye mitaa yako.
Yeah.
Hii Tanzania mitaa yote ni ya kwako, miji ya kwako.
Yeah. Yeah. Unajua watu wana fake life, unajua? Mtu anaweza kukwambia mimi na gorofa tatu sijui Chanika, kumbe anakaa kwenye kibanda. Alafu sisi hapa kwa nini mitaa inatuelewa? Sisi tunaishi reals. Unajua si watoto wa ghetto unajua, au sio? Alafu mitaa inatudai, alafu mitaa imetulea. Kwa hiyo mitaa inatupenda kwa sababu imetulea. Najua kabisa hichi kitu kuu kutoka kwa kitu kuu. Kwa hiyo kuna madogo ambao wanaona wao wauni, lakini sio wauni, fake tu. Kiingia ndani nakuta kabisa huyu maandazi, unajua kichwa bogas. Alafu sisi ndio watu tunaishi, hatutegemei mademu. Sisi ambao watu tunaishi hatutegemei hela ya mtu aliyokuwa mfukoni. Iliyokuwa mfukoni wewe utanipa wewe kesho, hiyo yako. Ikishakuwa kwenye mfuko wangu mimi ndio yangu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tunaishi kuna mitaa ambayo ya iliyooza, yani inamaanisha iliyooza, kuna watoto ambao akili hawasikii, machizi jera jera. Watoto ambao unakuta machizi wewe, yani hawavuti bangi, hawavuti kitu chochote, lakini wanalewa kutokana na mitaa ambayo street mbovu, hapa Chemba, hapa msiu inapita kwenda Muhimbili bondeni, si unajua zile watoto akili zile, kwa hiyo zimekuwa zimeoza. Kwa hiyo sisi tunakaa nao tunawaambia oh, hii sio kweli. Sisi tunachofanya tunaigiza, mnatakiwa muishi hivi. Na tunatuelewa, wazazi wao waelewa, lakini sio wanatuelewa kwa sababu tunawapa mstatili. Fuateni njia hii hapa. Unajua bi mkubwa hatakiwi kupindishwa hivi, unajua vizuri. Ndio maana hiyo mitaa inatupenda kutokana na zile manamba hiyo.
Sasa wewe ni smart sana, kila anapokutana na wewe mtu fulani poa, pendeza na nini, yani kunukia ni kawaida sana yani. Mtu akisikia uhuni anatafsiri kuwa muuni ni yule jamaa choka mbaya, chokora, yani ukimkuta ananuka ovyo. Kwa nini wewe identity yako ni usafi, lakini pia lifestyle yako ile ume act like gangster?
Yeah. Of course mi hapa mimi mtoto wa Morogoro, mi kwetu Vidunda huko, unajua? Morogoro mjini nilikozaliwa. Nimekulia Kinondoni. Umeona hiyo kacha. Kinondoni watu wengi sana ndo kina, unaona kama kina BOB wale. Ismail Brads kabisa kina Nyando. Muona watoto wale, yani ni muuni lakini anaitikeri, yani Mnyamwezi. Mimi unajua unaona yani mimi ninavyoishi. Naishi kutokana na napenda mimi naanza kushangaa nikawa na shilingi 10,000. Ikapita t-shirt. Afu siara, bora ninunue t-shirt nivaa nijistiri. Najua nikivaa t-shirt nikivaa nikipendeza, kesho nitapata shilingi 20,000 kwa usmart wangu. Sababu mtu ataniamini, atanipa kazi kutokana na usmart. Kwa hiyo napenda kuvaa kutokana na identity, mnasema Kiingereza hivyo hivyo napenda kuvaa kutokana na hiyo ulichoongea wewe Kiingereza, kwa sababu ya mazingira yangu naocheza, nacheza street movie.
Identity yako.
Kwa hiyo nikiwa mtaani na street unaweza kuona huyu jamaa chizi au chokola, unajua watu, kwa sababu mimi hapa hivi tunaona leo kuna mama mmoja hapa mkutana nao, hey, huyu baga ameweka hivi kipochi chao. Serious nakwambia. Kwa hiyo hapa tu bado nimependeza, tunaona huyu jamaa namba anachukua vitu na anaondoka. Alafu mimi mwenyewe pia mimi muuni, lakini hata nikiigiza sivai nguo za kuchanika chanika, unachana nguo. Yaani sasa wewe muuni wewe chizi. Unajua wewe unaona sasa tumetembea kuna unaona machizi, unaona hapa kuna machizi bot kibao hapa unajua. Hamna mtu alovaa nguo imechanika. Limelaruka huku sijui kofia imechanika. Huo sio muuni, huo chizi manege. Muuni anakuwa smart ila muuni unatoka kwenye nanga mpera. Tunasemaga wenyewe sisi. Ndonga kimba mdomo uwalo, tukiamua kuwalisha tunalisha muda wote. Yaani ndonga kimba na maana kimba sina ganda, ndonga imeganda hii ganzi. Alafu mdomo si unabwabwaja, unalisha. Kwa hiyo tukiamua kualisha tunalisha muda wote. Kwa hiyo muuni sio uchafu, muuni itikeli. Alafu muuni sio kuvaa nguo zimechanika, muuni itikeli tu, vinjunga au umevaa nini umependeza, kipochi nini mnyamwezi, baridi. Sometime unakopona wao wanayo, si tunalo. Unajua yani kubwa, yani hapa sio hapa ipo hivi, si hapa lipo, yani tukipokuwa tunalivuta tu, unajua?
Huku mtaani kuna hapa na hapa ipo, unasema hapa lipo.
Hapa lipo. Yani sio wao sio hapa ipo, hapa lipo. Yani lipo, yani kubwa hapa baba lao limelala. Si unajua?
Sawa. Kuna masinema tunayaona huko, watu wanaigiza ule usela. Bonge la buti yani. Nifuatiaga za kwako.
Manguo amechanika chanika.
Cheni nini mani.
Cheni kubwa manito boto, yani kutoka labda nikwambie rais mimi.
Kujiamini. Unajua kitu chochote usipojiamini, hata kwenye kuendesha gari usipojiamini utaweka mto, utaweka nini ili nitoboe, yani au utaka, yani lazima upate ajali, hofu. Kwa hiyo wapo madogo wanafanya vizuri of course, napenda wanachokifanya, wanafanya vizuri, lakini wapunguze ile kujitengeneza sana, mwisho wa siku nakupo sio wewe, ni unaonekana kama umeeditiwa au kama nini. Unajua sio mbaya, unaweza kufanya mbona anafanya hivyo, yani kufanya hivyo. Kuna kitu kinaitwa muasi. Labda sasa mimi ujue mimi sanaa naijua si tu hivi. Muasi ndo anakuwa anavaa kiasi. Kuvaa kiasi unaweza ukavaa nguo imechanika, umejitoboa kila sehemu, yani wewe muasi, yani unajua huyu au namba na muasi akai hivi street. Muasi anakaa porini au kijijini sehemu kateka miji, unajua wale waasi wanakula hata kuku mbichi. Yani ule muasi. Lakini ukija kwenye street boy, street boy unaona majanki, unaona anapendeza tu. Yani atakuwa yani anakuwa fresh tu kinyamwezi, yani mnyamwezi tu, lakini itikeli kauli zinakuwa tofauti na mtu ane, yani kauli zako sio nzuri. Unajua ndio hiyo nasema ndonga kimba mdomo walo, yani akili zako zinakupozi sio nzuri yani, lakini msafi unavaa au vai of course kama mabrasa mengi, lakini unakupo mnyamwezi, unajua vizuri yani unakuwa unaona kabisa huyu jamaa msafi, unaelewa vizuri, unamwamini, lakini ukimwamini kumbe unakuwa. Lakini sasa ukishavaa nguo zimechanika chanika, uwe chizi mzee, so muuni.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Sawa. Okay, sawa. Na mwisho wa mwaka huu watu wanafanya vitu vingi sana. Wewe ni celebrity. Watu wengi wanakutazama ukiwa kama kiongozi wao kwenye haya maisha. Kwenye huu mwaka tarehe za mwisho hizi tuna nini tunawapa, au sio bana? Jamii ambayo inatuzunguka kwenye kila siku inayotazama, tunawapa nini? Aidha tutawapa usia fulani, aidha kuna taratibu fulani tutaiandaa tuwape kabla mwaka hujaisha.
kuna taratibu mimi kwenye YouTube yangu naitangaza sana, inaitwa Kijana wa Ovyo. Kwa hiyo nitaenda kumuonesha kijana ovyo yupoje na anaishiji na mitaa yake, anaishiji na jamii iliyomzunguka, anaishiji na wazazi. Kwa hiyo hiyo Kijana Ovyo sio sales, tunaenda kufanya kama clip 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 clip. Lengo kwenda kuboost YouTube kwa sababu mimi ndo naenda kuanza sasa. Baadaye ndo itakuja ku release your sales, una watu wakuja kuona. Naambia bila kuchoka wanifuatilie ndugu zangu wanaonifuatilia na wasionifuatilia. Na YouTube itakwenda hivyo Baga Mteme. Mimi ni mtoto wa Morogoro, sio muongo. Watu wa Morogoro wajua tumenyuma ufupi, lakini sio waongo. Unaelewa vizuri, sio waongo. Naenda kufanya kitu kimoja kinaitwa kitu barasa. Kijana wao hizo clip hizo utakuja kuona wewe mwenyewe mimi sasa wewe si familia yangu, wewe utanipigia bana Baga naona. Nitapambana sana na mimi najua watu wangu waniangushi kwa sababu wananipenda na mimi nawapenda sana na sijawahi kuwakosea hata siku moja.
Morogoro kuna majina nitataja nao ni watu wa Morogoro.
Mkude.
Kude, Tanbako,
Morogoro.
kama uliguna
Yani hilo ulivyosema majina nikajua labda majina yanayofanana. Of course Stani Morogoro, Kitare Morogoro, Tuesday Morogoro, Baga Mteme Morogoro, nani Shorobwenzi Morogoro, Berezofo, yani sasa huyo sifaza kabisa baba yetu. Yani Morogoro of course unajua unaposema Morogoro, Morogoro talented, kuna wachezaji kama kina Jobu, kina Kibwana Shomari, kina Kibabage, kina yani kina Manula, kina Twaki. Yani Morogoro unaposema Morogoro, yani tunajitegemea tu. Morogoro unaweza kuita Tanzania pia yenyewe tunajitegemea, ina talent na kila kitu. Afu Morogoro kubwa, Ifakara, Kilosa, sio wapi, yani kubwa. Si unajua, kwa hiyo talent zinatoka kule kwa sababu ile kubwa. Kuna vijana wengi sana wanafanya vitu Mwenyezi Mungu. Unajua talent Mwenyezi Mungu tu peke yake ndo anakupa, sio ya kusomea.
Oh yeah.
Kwa Mungu pale kabwaga mia talent kibata hata mtu akiingia tu akitoka tapa akija kutangaza kama nyinyi, huyu anakuwa noma kuliko nyinyi.
Oh yeah.
Yaani noma kafanya no?
Kafanya no.
Chukua hiyo hapo mimi nakwambia.
Jamaa lo left ni jamaa gani? Tunasikia tu mtaani huko, uka left bana. Wewe ndo mitaa kwako ya maneno nasikia yanatoka Uswahilini.
Yaani
Ku left ni kuona mwanao asha left.
mimi sio kwa mwanangu sijui wako vitu hivi. Vitu hivi vya kimya kimya sana ujue vitu kwa vya left hivyo.
Wewe si mnoma, jicho lako linaona, una mwana unasema huyu mwanangu, usema tayari ashanikimbia ananishambulia.
Au NIVA, make NIVA make naona kaa make NIVA kama mtu atamaa tamaa sana.
Unaihifadhi.
Yaani make bwana NIVA sina uhakika bwana, tania bwana, sija kanipiga bure ile jamaa.
NIVA.
Si useme tu ukweli.
Ni bwana NIVA kale.
Si useme ukweli.
Hamna bwana.
Bwana huyu mshikaji wake sana.
Bana brother. Mwanao sana.
Kinoma noma.
Nyie kama mapacha hivi.
Sure.
Au sio? Nilikuwa namuuliza swali kuhusiana na left, yani mtu alo left na nini, akashindwa kufafanua. Baadaye akaja akafafanua, nikawa namuuliza katika group lako washikaji zako, Okay, wewe ni mwanae. Nani katika kundi lenu umemwona kabisa huyu ka left hatutaki?
Kulefti. Kwani si mwamba ka left au wewe uone kama mwamba ka left? Si mwamba kwani kwa nani?
Ama
Kulefti sio paka, yani kulefti ni kutoka pia kwenye misingi. Sika left kutoka kwenye misingi.
Niva ka left wapi?
Kutoka kwenye misingi.
Ahudumii familia?
Mimi sijui nani nakwambia katoka kwenye misingi.
yani ujue yani
Bage sio mazoea hivyo bwana.
Au wewe unamaanisha nini kwenye kuleft?
Unahofia, sio mtoto wa Swahili.
mimi Sofi. Yani ipo hivi, Niva, yani kuzungumzia ku left, so unajua ku left kuna aina nyingi. So ku left kunini? Wewe Niva ameleft vipi? Niva ujue kiburi.
Neno left. A left.
Unagawanyika kwa sababu sio neno la useme, sio aliandikwa kwenye kamusi.
Au kushoto, maana left ni kushoto unapojua.
Shoto, yani hiyo tu ndio zungumzia Niva ameleft kwenye kiburi. Niva unaweza mkafanya jambo afu baadaye akashangaa ti mama vikakuachia wewe uje. Wewe Niva boy vipi hapa ndio hivyo maniga. Afu yeye ikataa ananyoosha ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Wewe maliza hilo jambo.
Na unaweza ku left.
Yaani hiyo na yani ku left
Tunatumia neno tunasema baga naye sasa hivi ka left bwana.
Ku left kama mimi nimeenda ndivyo sivyo na left. Lakini hata kukataa machiziboti, yani kwenda kukaa kwenye mstatili. Yaani unakaa wrong, si unajua ukienda wrong ume left.
Umewakataa wewe.
Yaani umekataa machizi, unajua.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe swali lako liko vizuri sana. Sisi tunajenga hivi. Umesema kwa wanae nani ka left. Ina maana sisi tuna sheria zetu, tuna utaratibu wetu. Kwa katika utaratibu ambao tumejiwekea, wewe umeuliza mtu nani ka left, katika utaratibu wetu na sheria zetu, Niva ka left.
Niva ka left.
Niva ka left.
Washana.